Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, tuko katika kueleza kula haramu, na tumeeleza namna kula haramu ni kula mali ya mayatima, ni kula mali ya mirathi, kula mali, kuchukua ardhi za watu, kunyakura, kubadilisha makaratasi, kubadilisha mipaka, zote katika kula haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man akhadha qaida shibrin min ardhin, mwenye kuchukua kiasi cha shubiri moja katika ardhi, tawaqahu sab'a ardhin au tuwikahu sab'a ardhin, atatiwa ardhi ile katika ukosi wake, ashuke nao ardhi saba, ataibeba ile ardhi aliyochukua dondome nayo, kwa sababu amechukua. Na amelaaniwa yule mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi. Mtume sallallahu Allahu man ghayyara tukhuma al-ardh, Mungu amemlaani mwenye kuchukua kubadilisha mipaka ardhi, sehemu za beacon na mipaka ya wapi mpaka wapi, au ardhi ni kubwa ukasema ni ndogo, ukaficha nyingine ukachukua nyinyi mkagawanyiana, basi wale wamelaaniwa. Ni katika biashara za haramu zote hizi tulizozitaja, kula mali yatima, kula mali ya ardhi, kubadilisha mahati na makaratasi, kula mali ya mirathi, yote katika bei za haramu. Na katika bei na katika mambo haya yaliyotokea viswa vingi wa watu wenye kula mali ya haramu, na tukasema tutaeleza viswa vyake. Na kuna buyuul muharama, albuyuul muharamatu, bei za haramu pia nazo ziko. Kuuza kitu cha najisi ni haramu, ni bei haifai kuuza kitu cha najisi. Mtume alikataza hata kuuzwa mbwa, sanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an thamanil kalbi, Mtume alikataza na kuweka tathmini ya mbwa ukawauza mbwa, au kula kitu, kuuza kitu kibaya kisichokuwa na manufaa, kuuza nyoka, kuuza paka, ni katika vitu biashara hizo zimekatazwa. Biashara niuze kitu kilichokuwa kizuri, kitu kisichokuwa na dosari, kitu kisichokuwa na tamu, kitu kilichokuwa na tamu, kitu ambacho kwamba hakuna kubunja kumjenga mtu ndani yake. Ukiuza nyama uza vizuri, hii ni steki, hii ni mifupa, hii ni nyama mifupa, mifupa sio mingi. Ujue ikiuza samaki uza vipi, usiuze samaki ambao kwamba sio mwenyewe, usiuze samaki anaweza kuharibika. Namna hiyo uuze vitu vilivyo, siwe na ghushi katika bei. Sasa Mtume anasema man ghashana falaisa minna, mwenye kutugushi sisi si katika sisi, mwenye kutuhadaa katika sisi. Wengine wauza asali ilhali si asali safi, imekuwa na sukari guru ndani yake. Wengine wauza samli safi, samli safi ametanganya samli nyingine na mafuta mengine ndani yake. Wengine wanauza maziwa, biashara ya maziwa, wanatia maji ndani yake, wameghushi na danganya. Faman ghashana falaisa minna, wauza maziwa watia ghushi ndani ya maziwa kama yale. Hizo biashara zimekatazwa. Mtume alipita siku moja sokoni, akaona mtu biashara zauzwa kwenye kama kapu hivi, akati ya mkono, alipotoka mkono wake kwa maji maji, akasema mbona hivi kuna maji maji na huku juu kukavu? Wasallah imepigwa na mvua. Sasa imepigwa na mvua, Kwani msitoe juu mkauzia watu kwamba hii iliyoingia na maji tutauza bei hii na hii iliyokuwa kavu tutauza hivi? Kwa nini mkaificha hii yenye maji maji? Ndio nasema ikatoka hiyo hadithi, man ghashana falaysa minna, mwenye kutugushi si katika sisi. Hayo ni katika biashara zilizokuwa za ghushi. Na utashangaa utaona watu wauza madebe ya samli safi, wauza majarikeni ya asali, kwamba ni asali safi, ila hali wametanganya tanganya maskari na kila kitu. Biashara haifai. Akuuza maziwa majarikeni kwa majarikeni, kwa maziwa nusu maziwa nusu maji, biashara hizo hazifai. Ndio hata wakati mmoja bwana mmoja kwa kazi yake ni kuuza maziwa, lakini maziwa yake yuatia na maji ndani. Afadhali pandisha bei, mwambie mtu maziwa yangu ni freshi, hayana maji, bei yake ni kadhaa. Bwana akatia maji katika maziwa akauzia watu. Alipopanda katika jahazi arudi kwake, na alikuwa na yonda wake atembea naye, kile kionda akachukua ule mfuko wa senti akapanda nao kwenye mongoti ule mti wa mashua jahazi juu kabisa, na ule mfuko uko na pesa ndani yake. Akautoa dirham humpa yeye, dirham moja huitia majini, dirham humpa yeye, dirham moja, akagawanya ile mfuko nusu kwa nusu. Watu akasema mgalia unafanya nini huyo nani? Yule akasema mwenye maziwa akakumbuka makosa yake, akaambia mwacheni ule, afanya insafi, afanya uadilifu. Pesa moja naletewa mimi ya maziwa, pesa moja ya bahari ya maji, maji yapewa pesa yake na mimi napewa pesa ya maziwa. Kwa hivyo ilijulikana kama yeye alikuwa akikhini katika biashara. Na katika urongo wa biashara na kughushi katika biashara ni kule mtu kuapa viapo vya urongo urongo. Vile viapo vya urongo urongo usiape. Mtume asema kule kuapa, alhalif manfaqatu lisil'a mamhaqatu lilbaraka, kule kuapa kufanya mali yako akatembea, wallahi mali fresh, mali ya leo, mali mazuri, si mabaya, kiazi kijaribika, si cherema, tomata freshi, hiyo biashara yako itatoka. Sababu idanganya watu. Mali ya Taveta, mali ya wapi, mali ukataja miji ambayo kwamba yenye mali mazuri mazuri, bei yako itakwenda, vitu vitanuliwa. Lakini mamhakatul baraka, baraka huioni, zile pesa utaziona, uzipokea pesa nyingi, lakini kuziona zile pesa huzioni. Na biashara yataka tabia nzuri, sababu mtume albayiani bil khiyari, yenye kuziana na khiyari, ma lam yaftariqa, madamu hamjaondoka, waweza kununua, waweza kurudisha madamu hujaondoka. Fa in sadaqa, ukamkweli mwenye kununua mwenye kuuza, wabayana, ukabainisha mwenye kuuza, hapa kuna aibu fulani, hichi kimeharibika hapa, hichi ubaya wake ni huu ni hunu, burika lahuma fi bai'ihima, wote wawili atabarikiwa. Wa inkatama, na wakificha ile aibu, wakadhaba, wakasema na urongo, muhikat barakatu bai'ihima, baraka bei hato itaondoka. Kwa hivyo katika biashara hakutaki mambo ya khiana, hakutaki mambo kudanganyana, hakutaki mambo ya kuuriana, hakutaki kuingia kati wewe ukawa ni broker. Hakutakikani ubroka katika biashara, ukaingia kati wewe, sio samsara, wala takun simsara, wala bihadhirun libadi, usiingilie kati wala usiwe mtu wa mjini wauzia watu wa mashamba, wapokea mali ya watu wa mashambani, kisha ukiuza wewe hutaki watu wa mashambani wauze, hawache wenyewe wauze. Kwa hivyo biashara inataka ukweli, biashara yataka uaminifu, biashara haitaki ghush, biashara haitaki uhadazi. Ndio biashara yako itakuwa na baraka na mali yako yatabarikiwa. Lakini biashara ikiwa na ghushi, basi hubarikiwi. Na ndio utasikia mtu anakwambia mwana halali, au utasikia mzazi amwita mtoto wake mwana haramu. Ukiambia mwana haramu sio amezaliwa bila baba, amekula chakula cha haramu, amekula cha haramu, amekulia kwa haramu, ndio akaitwa mwana haramu. Amekula mali yasokuwa ya halali, amekula mali ya haramu. Ndio Imamu Bukhari Muhammad bin Ismail, babake alikuwa akijichunga sana na kula haramu, mpaka wakati wa kufa alimuita mtoto wake na watu wake, akaambia mimi sijaweka pesa, sikumbuki kuweka pesa dirham hata moja katika haramu wala katika shubha wala katika udangamanifu. Mimi sijaweka mali ya haramu kabisa. Mimi mali yangu hata shilingi moja haramu hapa hakuna. Alhamdulillah, nafa sijui haramu. Ndio Mwenyezi Mungu akamjalia akampata mtoto akiitwa Imamu Bukhari, Imamu Muhadithina, mwanachuoni wa hadithi. Kwa kuwa amejichunga na haramu, Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto mwenye ilmu, mtoto mwenye kuchukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mali ya haramu hata ukatoa, jana tumesema hata kuwasaidia, mali ile haikubaliki. Tusema laksibu abdul mala min haramin fayunfiqu minhu fayubaraku lahu fihi, hatumi mja mali ya haramu akatoa akabarikiwa, habarikiwi. Wala ukatoa sadaka kwa kubaliwa, hukubaliwi. Wala huachi nyuma yako, ukiondoka duniani huwa umewacha moto. Mali itaisha ikiwa ni halali ya haramu, dhambi ndio zitakazokubakia. Usiwe wewe ni mwenye kuugushi, kuwa wewe ni mwenye kufanya biashara za halali. Na zamani wakati wa Ansar, wakati ya salafu saleh, watu wema waliotangulia, wale wake walikuwa wakiambia ume zao, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Unajua mimi ni mke wako, umeacha na watoto wako hapa, lakini muogope Mwenyezi Mungu katika sisi, muogope Mungu, muogope Mwenyezi Mungu katika nini? Maana yake akiambia muogope Mwenyezi Mungu katika sisi, fa inna la nasbiru ala harri al-ju'i wala nasbiru wala nastati'u an nasbira ala harri jahannama. Tuweza sisi kusubiri njaa, tuweza kusubiri kiu, lakini hatuwezi kusubiri moto wa jahannam. Kwa hivyo mkituletea, tuleteni cha halali. Ikiwa halali umekosa na haramu, msituletee. Hawa wanawake wa zamani wachaji Mungu, wanawake wa salafu saleh, si wanawake wa leo. Wanawake wa leo wanakuambia wewe lete tu, muhimu sisi tule, kile utakachokipata utajua mwenyewe. Umekopa, umekopeshwa, umefanya riba, umepokonya, umenyang'anya, hayo ni yako. Sisi tunataka kula. Na kuna mali ya haramu, ni mali ya biashara za haramu, mali ya watu kucheza kamari. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Mwenyezi Mungu anasema ni epukeni tembo, kamari. Kwa hiyo wengine wakipata pesa waenda kuingia kwenye kamari wakateza. Na Mtume asema afadhali mmoja wenu amkate kate nguruwe amle, kama kuna pesa ya kamari. Kuna pesa ya tembo, kuuza tembo, ikiwa tembo la mnazi, ikiwa tembo la whisky, ikiwa ni tembo hayo yalikuja sasa, sio anaita nini hayo, matembo makali makali, imekatazwa. Mtume atuambia hurimat tijaratu fil khamri, biashara katika tembo imeharamishwa. Tena ni haramu kwa mwenye kuuza, ni haramu kwa mwenye kununua, ni haramu kwa mwenye kubeba, ni haramu kwa mwenye kubebea. Maana Mungu laana Allahu al-khamra, Mungu ameilani khamri, bai'aha wa mtaaha, mwenye kuuza, mwenye kununua, na mwenye kuikamua, na mwenye kuifunga kwenye kifiniko, wote wameharamiwa. Na ile meza tunaokaa na ile gari inayobebea pia imeharamishwa, na kile kifuniko kinachofungiwa na ile chupa yake, kila kitu kimeharamishwa. Katika tembo kumeharamishwa mambo yote, na yote atakayekulewa hapa duniani, kesho akhira hatolewa. Kwa hivyo usifanye kazi ya baa, usiwe ni weta wa baa, usiwe ni keshia wa baa, usiwe ni dereva kubeba bia. Biashara hizo Uislamu zimekataza, ni biashara za haramu. Au pesa za makasino na maklabu pia ni pesa za haramu, ni pesa zote katika zilizoharamishwa. Na mwenye kulewa atafufuliwa siku ya Kiyama, naye ni mlevi. Tuache biashara hizo. Biashara imeharamishwa. Biashara nyingine ni biashara ya riba, kula riba. Riba ni biashara iliyoharamishwa.
Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, muacheni kula riba ikiwa ni waumini. Fa in lam tafalu, ikiwa hamtoacha mtafanya, mtaendelea kula riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jitangazieni vita, mtapambana na Mungu na mtumi wake. Wa in tubtum falakum ruusu amwalikum, kitubia mule rasilimali zenu tu, la tadhlimuna wala tudhlamuna, msidhulumu wala msidhulumiwe. Kwa hivyo acheni kula riba. Riba ni kitu gani? Na kukopesha mimi 1,000,000 utanilipa 1,120,000, 1,200,000, 1,100,000, utaniongezea 100,000, ima 10% au 20% au 30% au 18% wa pesa yako akulipe na kuongezee juu. Na haya yafanyika katika mabunuku benki. Hakuna ati benki ni ya Kiislamu wala utakwambia tu la riba, lakini la riba ile si la riba, si la nafia. Riba ni simu la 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 ni mubtada, riba ni habari. La riba, la ni riba, sio la riba. Riba zaliwa na biashara zetu zote siku hizi zimekuwa ni riba. Utakununua nyumba riba, utakununua gari riba, utakununua bajaji riba, utakununua Honda riba, utakununua skuta riba, utakununua tukutuku riba, ukitaka kununua freezer riba, ukitaka kununua TV riba. Utakacho kununua siku hizi kuna riba, kuna kulipa cash na kuna kulipa mdogo mdogo. Ukilipa cash pesa yake ni utapunguziwa, ukilipa mdogo mdogo pesa itaongezeka. Kuna maduka tunaita maduka ya rahani, hati maduka kuweka rahani, yote ni riba. Ukichelewa kulipa pesa yaongezeka, yote ni riba. Kwa hiyo tuepuke kula pesa za riba na pesa za makamtex, mapesa za maushuru. Tuepuke kula pesa kama hizo za makamtex, za maushuru, za makastam, za hizo zote ni pesa ya dhulma. Na Mwenyezi Mungu anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Mungu ameondoa baraka katika riba, lakini sadaka ina riba. Wama ataitum min malin liyarbuwa fi amwali nas fala yarbuwa inda Allahi, na mtakachokutoa mkakopesha watu kwa riba, basi kwa Mwenyezi Mungu haibarikiwi. Wama ataitum min zakati turiduna wajha Allahi faulaika hum mudhifun, ukitoa mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ya zaka na sadaka, kwa Mungu hubarikiwa. Unaweza kuona ukitoa yapungua na ukifanya riba unaongezeka, lakini kwa Mungu riba mwisho wake utaanguka. Kila aliyofanya riba amefilisika, kila aliyofanya riba biashara yake ameifunga, kwa sababu amepigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali na mtu kama huyo atakosa suul khatima. Kulikuwa na bwana mmoja wakati wa nyuma alikuwa akikopesha watu, mtu atakaye kuoa amkopesha, atakafunga biashara amkopesha, lakini kwa sharuti ya riba, amwongezee, amlipe zaidi. Hii kazi yake ni hiyo. Kwa sababu ya kufanya hivyo, siku ya kufa alikosa husnul khatima, akapata suul khatima. Aambiwa apige shahada, katu hapigi. Ashhadu an la ilaha illallah, hakuna. La ilaha illallah hasemi kitu, la ilaha illallah hasemi kitu. Akinyamaza hukumbuka riba zake. Fulani nilimpatia 1000 na alilete 500 juu, ameleta 1500 yangu hajaleta. Fulani nilimkopesha 3000 aniongezee 30,000 juu hajaleta. Fulani kae hatajalia aliwekea riba tu, akaondoka na suul khatima. Riba inakufanyisha wewe ukose suul khatima. Riba inakufanya mali yako ufilisike. Riba inakufanya baraka ukose. Kwa hivyo mali ya haramu haina baraka. Mali ya haramu mwisho ina suul khatima, ina mwisho mbaya. Mali ya haramu ina madhara. Mali ya haramu ibada zako hazikubaliwi. Mali ya haramu dua zako hazikubaliwi. Ukiomba dua na wewe wala haramu, dua yako haikubaliwi. Alienda sahaba mtukufu kwa Mtume swalla salam, katika mmoja aliyobashiriwa pepo Sayyidina Saad bin Abi Waqas, akamwambia sala, niombe Mungu niwe dua yangu nikiomba ajibishwa. Mtume akamwambia, ya Saad, nataka dua yako ijibishwe, ajib atib tumatak au mat'amak tustajab da'watuk, kula chakula kizuri uombe Mungu dua yako itajibishwa.
Lakini ukila chakula cha haramu, chakula kibaya, ukiomba dua hujibishwi. Ndio kwamba kana Saadu mustajaba da'wati, kwa Saadi akijibishwa dua, akiomba tu yeye alikuwa hodari kulenga chembe na hodari kwa dua, akikuombea akikuapiza dua itakupata, akikuombea Mungu dua utajibishwa, kwa sababu alikuwa ni mtu akila halali. Na Mtume alitubashiria sema, la yatiana ala nasi zamanu la yubali almar'u, tajili watu zama mtu hajali, amina alhalali akala amina alharami, amekula halali au amekula haramu hajali. Watu hupewa makazi maduka ya watu, watu hupewa magari ya watu, watu wapewa tukutuku za watu, watu wapewa nyadhifa za watu, lakini yeye apata pesa kushinda tajiri mwenyewe. Ni tukutuku yake zaidi. Tajiri upelekwa 1000, tajiri upelekwa 1000, tajiri upelekwa 800, yeye zake 2000, zake ni 2000. Kisha kwamba yake tajiri ni 1000, yake shampa mwenyewe. Kama kwamba uko shirika na yule tajiri, hujanunua tai wewe, hujanunua kio, na ikiharibika umwachie mwenyewe tukutuku yake itengeneze. Wenye matatu, wenye mabasi, wakipakia mizigo, hii mzigo wa tajiri, huu ni mzigo wangu, hadha li wa hadha laka, huu ni wangu na huu ni wako. Na ana majina mbalimbali, majina mabaya mabaya. Sasa tumepiga farasi, tumepiga jembe, tumepiga shoka, zote ni lugha za uwizi. Kwa hivyo hiyo yote mali haramu na mali ya kuuza mukhadarati, ulevi, makokaini na mafyun na mengineo ni haramu, au kuuza mabangi ni mali ya haramu. Yale yote ni mali hakubaliki, na ibada zako hazikubaliki. Wa ta'atu mimman haramu yakulu mithlu binai fawqa mawji yujalu, na toa ya mwenye kula haramu ni kama mtu kuja kujenga kwenye maji, amali yako haikubaliki. Sahib bin Abdullah Tustari amesema, man akala alharama asat jawarihuhu shaa am aba, ukila haramu viungo vyako vitamwasi Mungu, utamwasi Mungu tu, utake usitake. Wa man akala alhalala ataa Allah, ukila halali utamtii Mwenyezi Mungu, shaa am aba, taka usitake. Na Mtume akatuambia, la yatianna ala nasi zamanu man lam yakuli riba asabahu min ghubarihi, tajili yatu zama ule asokula riba basi vumbi la riba litampata. Na tukumbuke Mtume Mwenyezi Mungu aliyohusia mitume kama ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, kuleni vizuri chakula cha halali, ufanye mambo mema, usifanye mambo mema kukula chakula cha haramu. Kisha akaambia waumini, ya alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni zakula vizuri vya halali waumini kile tulichowaruzuku. Kisha akatuambia sisi sote, kwa muumini na sio muumini, binadamu wote wanatakiwa wawe hivi, ya ayuha nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika ardhi halali iliyokuwa nzuri. Tukimalizia kwa Mtume, wakati mmoja dhakara rajula, alimtaja mtu Mtume yutilu safar, amesafiri safari ndefu sana. Unajua msafiri dua yake hujibishwa. Ash'afa aghbara, mtu mwenyewe alikuwa mashungururu, minyele, mchafu mchafu, mvumbi, na mtu mwenye hali ya umaskini, hali dhaifu, akiomba Mungu kwa unyonge wake na kusongeka kwake, Mungu amjibu ile dua. Yamudu yadayhi ila samai, anyosha mikono yake mbinguni, ya Rabbi, ya Rabbi, Mungu nijibishe na haja, Mungu nijibishe. Tunasema mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu wa ghudhiya bil harami anna yustajabu lahu au anna yustajabu lidhalika. Mtu kama huyo chakula chake ni cha haramu, vinywaji vyake ni vya haramu, nguo zake ni za haramu, na yeye amekulishwa chakula cha haramu kutoka mdogo. Alikuwa chakula chake akilishwa chakula cha haramu mpaka amekuwa mkubwa. Ndio watoto huwa hawasikii, huwa ni waasi, huwa hawasikizi wazazi wao, kwa wazazi wamewalisha haramu. Kwa hivyo tukitaka dua zetu tuzijibishwe, turudi kula chakula cha haramu, turudi kula chakula cha halali, tuache chakula cha haramu. Tukitaka ibada zetu, swala zetu na somo zetu na hija zetu na sadaka zetu zikubaliwe, tuchume mali ya halali, tuzengee halali. Ndio mzee mmoja hapa Malindi, soko ya zamani, alikuwa akiuza mayai na mimi nilikuwa nikiuza samaki hapo wakati huo.
Alikuwa akizunguka asubuhi asubuhi sokoni kule kwenye mamboga mboga na viazi na tamata, akija mpaka kwetu wenye kuuza samaki, akizunguka kote akipiga kelele mzee, halali ipo jamani, halali ipo, mko sokoni jamaa, halali ipo jamani, halali ipo jamani. Maana halali hakuna sokoni, urongo kwenda tu, muhimu ni mali iende tu, bidhaa inuliwe tu. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kula halali nzuri, atuepushe na kula haramu, atuepushe kula mali ya riba, mali ya wizi, mali ya unyang'anyifu, mali ya tembo, mali ya kamari, mali ya wanawake kujiuza. Kuna pesa pia wanawake hujiuza hivi sasa, wajulikana ndani ya majumba kutoka usiku wakaenda akajiuza, asubuhi akija alfajiri huja na pesa. Pia yale Mtume alikataza. Kwa hivyo Mungu atuepushe na mali ya haramu yote kwa njia zote, tuwe wenye kula halali, na Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu na ibada zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.